Nizungumze kidogo na walimu. Kwanza hongereni mwalimu mkuu, hongera na walimu wenzio wote ambao mmekabidhiwa watoto hawa. Nalotaka kuongea nanyi ni kwamba tumewakabidhi watoto wetu, mazingira ni mazuri, lakini niwaombe sana sana sana, nyinyi ndio Mungu amewachagua kuwa na watoto hawa. Naomba watunzeni. Watunzeni wajue masomo, watunzeni kiafya, watunzeni wajitambue kwamba wao ni wanawake. Wajue role za mtu mwanamke, lakini pia wajue kwamba mwanamke ni kiumbe kama kiumbe mwengine yoyote, na mnaweza mkatimiza ndoto zenu jinsi vile akili yako inavyokutuma. Tusije tukasikia tena kesi hapa, wangapi sijui hawakumaliza wamekutwa na ujauzito. Huku msituni ujauzito unatokea wapi? Utatokea wapi? Ukitokea walimu tutakabana shingo hapa. Kwa hiyo niwaombe sana, tunzeni watoto wetu, lakini nataka niwaambie walimu, tunajua kazi tuliyokupeni, tunajua uhaba wa maslahi yenu, tunajua changamoto zenu, nasi kama serikali tunazifanyia kazi. Tuko pamoja nanyi na wala hatutawaacha, tuko na nyinyi. Lakini jengine niwatake watoto wangu mliopata fursa ya elimu kuitumia vizuri sana nafasi hii. Sitaki nisikie shule hii ina msururu waliopata zero hawakupata vyeti sijui daraja la 4. Na mmeniambia kwenye kupasi hakuna wasiwasi. Kwa naomba mfanye yale mlioniahidi. Shule hii ina kitengo cha TEHAMA. Tunakokwenda dunia inahamia kwenye ICT, inahamia kwenye akili unde, wanaita artificial intelligence, akili unde. Hilo neno nalikubali kuliko akili mnemba. Akili unde, yaani akili ambayo imeundwa na yenyewe inafanya mambo huko, inaunda mambo mengine. Kwa hiyo dunia imehamia huko, na huko hatuendi tena na kalamu na karatasi, ndugu zangu. Itatumika lakini si kwa kiasi kikubwa. Lakini mambo mengi tutakuwa tunayafanya kwenye mitandao na kwenye mambo kama hayo. Kwa hiyo niwaombe sana na niwasisitize, mtumie fursa hiyo. Kila mmoja wenu akitoka hapa awe bingwa wa kutumia hayo mambo.